الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم، نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia mtume wetu Nabii Muhammad sala na rehma zimfikie, hatuna budi ya kumrudishia Allah Subhanahu wa Ta'ala shukrani kwa kusema alhamdulillah kwa kutujalia mimi na wewe tukawa tumeacha shughuli zetu, tukawa tumeacha biashara zetu, tukawa tumeacha majumba zetu. Halijatuleta jambo lingine isipokuwa ni kuitikia mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Basi alipotukutanisha hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza amri yake, hali kadhalika tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutanishe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya a'la biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala. Awalan usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla. Jambo la kwanza nahusiani nafsi, nikiwa mwanzo kujihusia nafsi yangu kwa jambo kubwa na wasia kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba amekuwa ni wenye kuwahusia waliokuwa kabla yetu na sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anaosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hajakuwa ni wenye kuwahusia waliokuwa kabla yetu jambo lingine isipokuwa alikuwa ni wenye kuwahusia jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattaqillaha faqad faza, kama qala Allah Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Na hakika ambao kwamba watakuwa ni wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa radhi na kwenda sambamba na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao basi ndio kuwa watakuwa ni wenye kufaulu hapa duniani, kama qala Allah Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Hakika wale ambao kwamba wanatakwa katika nyoyo zao ndio wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kufaulu hapa dunia na kesho akhera. Amma maudhui hutubatina al-yawma, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah Tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ambayo kwamba nimeitanguliza, wattaqu yawman, na muogope siku ambayo kwamba turjauna fihi ila Allah, mtakuwa ni wenye kurudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin, na kila mmoja wenu atakuwa ni mwenye kulipwa ma kasabat wa hum la yudhlamun, kwa yale ambayo kwamba alikuwa ni mwenye kufanya hapa duniani bila kudhulumiwa hata jambo moja. Ndugu zangu Waislamu, hii siku tumeisikia si mara moja ama si mara mbili. Kwa hakika itakuwa ni siku ngumu katika kaburini. Ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa kuna adhabu kwa wale ambao kwamba hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala, ama wanakuwa ni wenye kufanya maasi. Lakini ile siku ambayo kwamba watakuwa ni wenye kufufuliwa, watakuwa ni wenye kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaposema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, wanufi'a fi suri fa idahum min al-ajdath ila rabbihim yansilun qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, pindi baragumu itakapopuliza kwa ajili ya kiyama kusimama, basi watu watakuwa ni wenye kutoka katika makaburi yao wakikimbia kuelekea kwa Mola wao Mlezi, lakini watakuwa ni wenye kujutia kusema qalu ya wailana, ole wetu, man ba'athna min markadina, ni nani ambaye kwamba ametufua katika malazi yetu. Bimaana ni afadhali kule kaburini kwa adhabu ambayo kwamba walikuwa wanayopata kuliko ugumu na uzito wa hii siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu ya leo tutakuwa na kuzungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma al-qiyamah wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim wala hum adhabun alim. Hii ndio hadithi ambayo kwamba ndugu zangu Waislamu itakuwa ni maudhui yetu ya leo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba siku ya Kiyama watu watatu la yukallimuhumullahu yawma al-qiyama, hiyo siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa ni mwenye kuwasemesha, hatakuwa ni mwenye kuzungumza nao, wala yuzakihim, wala hatakuwa ni mwenye kuwatukuza. Labda ni vipi huyu mwanadamu alikuwa na cheo duniani, alikuwa na ukubwa kiasi gani, lakini wala yuzakihim, wala Allah subhanahu wa ta'ala hatawatukuza, wala yandhuru ilaihim, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hatawaangalia, wala hum adhabun alim. Na jambo lingine ndugu zangu Waislamu, watakuwa wenye kupata adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweze kusikiza, tuweze kupata kina nani hawa watu ambao kwamba ni watu watatu, ili baada ya maudhui yetu ya leo mimi na wewe ambao kwamba tumejumuika na tukawa wenye kumshana, basi kuwa ni sababu ya kuwa ni wenye kunusurika kuwa miongoni mwa hao watu watatu. Hakika watakuwa ni wenye kupata adhabu nne kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ajabu leo hii ukawa ni mwenye kwenda katika kiongozi wako akawa ni mwenye kuangalia, hakuzungumzishi. Kila mmoja wetu mpaka utakuwa na maswali kadhaa katika akili zako, nini kilicho ambacho kwamba kimefanyika kati yangu na huyu kiongozi wangu? Lakini huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kwamba kila mtu atakuwa anataka kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa watu watatu Zangu Waislamu, mtu wa kwanza anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ash-shaykhun zani. Tunakutana na neno shaykhun ambalo kwamba lina maana mingi. Jambo la kwanza, maana ya kwanza, na tunavyojua kwamba tunaita wale ambao kwamba wako na elimu shaykhun, na maana ya pili ambayo kwamba inakusudiwa katika hii hadithi ni jinsi ambavyo kwamba imekuja katika Qur'ani, wale mabinti na wawili ambao kwamba walienda kuteka maji kwa ajili ya wanyama, wakakutana na Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, akaulizia, wakawa wenye kusema wa abuna shaykhun kabir, kwamba baba yetu ni mzee. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mtu wa kwanza ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kupata hizi adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ash-shaykhun zan, ni mzee mzinifu. Turudi kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqrabu zina, wala msikuwe wenye kukaribia zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika hiyo ni njia ambayo kwamba ni uchafu na ni njia ambayo kwamba inawapelekea watu kupotea. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamekuwa ni mwenye kutuambia wala takrabu zina, hajatuambia kwamba tusizini, bali ametuambia wala msikuwe ni wenye kukaribia katika hiyo zina. Ndugu zangu Waislamu, na kukaribia katika hiyo zina ninatupelekea ni katika macho ambayo kwamba inatupelekea watu kukaribia katika hiyo zina. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia vile vile amekuwa ni mwenye kutuonya akituambia, kul lilmu'minina ya'uddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, ambia hao waumini wanaume wakuwa ni wenye kuinamisha macho yao na waweze kuwa ni wenye kulinda tupu zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, zina ni magonjwa ambayo kwamba imekuwa ni yenye kukithiri katika huu ulimwengu wa leo. Ndugu zangu Waislamu, mtu anaona kutozini ni jambo baya ambalo kwamba ni kubwa, ambalo kwamba hawezi kuepukika nalo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kutuonya, wala takrabu zina, na wala msikuwe ni wenye kukaribia zina. Ndugu zangu Waislamu, na wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kufanya zina, hakika watakuwa ni wenye kupata adhabu kali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mujibu ya aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Al-Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'alu dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhludu fihi mu'ana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wala ambao kwamba hawamwabudu kitu kingine, hawaabudu kitu kingine isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, wala hawaui nafsi yoyote isipokuwa kwa ile ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Wala yaznun, wala hawazini. Waman yaf'alu dhalika yalka athama, lakini wale ambao kwamba watakuwa wenye kufanya haya ambayo kwamba tumetajwa katika aya, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atakuwa ni mwenye kuwapatia madhara. Ndugu zangu Waislamu, madhara gani ambayo kwamba Allah atawaandalia? Yudha'af lahumul adhabu yawm al-qiyamah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwapatia adhabu, yudha'afu, atakuwa ni mwenye kuwazidishia adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yakhludu fihi mu'ana, na atakuwa ni mwenye kuwadhalilisha katika hiyo jahannam ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio madhara na adhabu ambayo kwamba ni ya watu ambao kwamba leo hii hawapiti mabinti katika macho yao. Ndugu zangu Waislamu, hakika Kuzini, ndugu zangu Waislamu, ni jambo la aya. Sio aibu leo hii kuona mzee anajutia na kusema laiti ingekuwa ni umri wangu, badala ya kutubia kwa yale ambayo kwamba alikuwa anafanya, lakini anasema laiti ingekuwa ni katika umri wangu, pindi msichana ama binti yeyote akipita mbele yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu damu mri'in muslim illa bi ihdan thalatha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, si halali kumwaga damu ya mtu Muislamu ambaye kwamba ameshuhudia hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali kwa mtu kama huyo damu yake kuwa ni yenye kumwagika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa bi ihda thalatha, isipokuwa katika watu watatu. Miongoni mwa hao watu watatu, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atayyibu zani, ni mzee mzinifu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo katika hayo ikuwe ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi haitupeleki sisi Waislamu kuwa leo hii tukawa wenye kuingia katika ugonjwa wa zina. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema wale vijana ambao kwamba wanazini adhabu yao ni kupigwa bakora 100, na yule ambaye kwamba ameingia katika ndoa ni apigwe mawe hadi akufe. Lakini mzee, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nionee mimi haya kuingia katika maovu, hakika mimi nakuonea haya kukuandikia maovu, ewe mzee. Ndugu zangu Waislamu, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, watu watatu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa ni mwenye kuzungumza nao, wala yuzakihim, wala hatakuwa ni mwenye kuwatukuza, wala yandhuru ilaihim, wala hatakuwa ni mwenye kuangalia siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza ni huyu ambaye kwamba tumetaja, ndugu zangu Waislamu, ash-shaykhu zani, ni mzee mzinifu. Na mtu wa pili, ndugu zangu Waislamu, wa malikul kadhab, na mfalme ambaye kwamba ni mwongo, ndugu zangu Waislamu. Na sijapanga, ndugu zangu Waislamu, maudhui ya leo kwamba nitakuja katika mimbar kupiga siasa, kwa sababu kila mtu ako na msimamo wake katika siasa, na tunaona katika nchi ambayo kwamba tunapoendelea leo hii, akuwe ni nani, wale ambao kwamba wako juu katika uongozi wamekuwa ni watu wamejaa na uongo. Ndugu zangu Waislamu, kila mtu ni kiongozi kwa wale ambao kwamba wamechaguliwa kuanzia katika president, mawaziri na wale ambao kwamba wako chini wao wote, ambao kwamba leo hii tunaona wanaapa, wengine wamebeba hata Qur'an, lakini baada ya kuhapa wanarudi kuwa ni wenye kudanganya wananchi ambao kwamba wako chini wao. Ndugu zangu Waislamu, huyu ndio mtu wa pili, ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala hatamwangalia siku ya Kiyama, wala hatazungumza na yeye, wala hatakuwa ni mwenye kumwangalia, hatakuwa ni mwenye kumtukuza, na kisha atakuwa ni mwenye kumpatia adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malikul kadhab, ni mfalme mwenye uongo. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mle ambao kwamba mmeamini, taqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na mkue ama mjilazimishe na ukweli. Ndugu zangu Waislamu, hauna udhuru wowote ukuwe ni kiongozi katika jambo fulani ukawa inakupeleka mpaka kudanganya walio chini yako. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alaykum bisidqi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia jilazimishiane na ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albirri, Hakika ya ukweli inatupelekea ama inampelekea mwanadamu kuwa mtu mwema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na wema unampelekea mtu kuingia katika janna. Wa inna rajula la yasaddaqu hatta yuktabu inda Allahi siddiqan, na mwanadamu atakuwa mkweli mpaka itaandikwa katika pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtu fulani ni mkweli. Na kinyume chake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema vile vile, wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa hakika uongo inampelekea mtu kuingia katika maovu. Wa innal fujuru yahdi ila an-nar, na huo uovu inampelekea mtu kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innar rajulu, na hakika mwanadamu, la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, na hakika mwanadamu atakuwa ni mtu wa kuwa mwenye kuongea uongo mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anaandikiwa kwamba huyu mtu ni muongo. Ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo kwamba hata leo hii ukiitwa mbele ya watu kwamba wewe ni muongo ni jambo ambalo kwamba halitakuwa lenye kufurahisha. Vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, je, mwanadamu ama mu'min anaweza zini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, anaweza zini, shahwa zake zinaweza mpelekea akawa ni mwenye kuzini. Akaulizwa, je, muumini anaweza iba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, njaa inaweza mpelekea mpaka akawa ni mwenye kuiba. Lakini haya yote hatujasema kwamba ni sawa ukiyatekeleza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, je, muumini anaweza danganya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la, hakuna udhuru wowote ama jambo ambalo kwamba linaweza mpelekea muumini akawa ni mwenye kudanganya, ndugu zangu Waislamu. Na hii inatupelekea tukawa ni wenye kuwa ni wanafiki. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ayatul munafiq thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tu'mina khana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alama za mtu munafiki ni tatu. Jambo la kwanza, idha haddatha kadhaba, pindi anapoongea basi huyu mtu anakuwa ni mwenye kutoa mambo ya uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na pia anapotoa ahadi hakuwi ni mwenye kutekeleza, ndugu zangu Waislamu. Wa idha tu'mina khana, na anapoaminiwa basi huyu mtu anakuwa ni mwenye kufanya khiana, ndugu zangu Waislamu. Mwisho nikimalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llahi wa ulaika humul kadhibun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa hakika wale ambao kwamba ni wenye kuzua uongo hao hawana imani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina la yu'minuna biayati llah, hao hakuna wenye kuamini ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul kadhibun, na hao ndio watu ambao kwamba ni watu wa uongo. Ndugu zangu Waislamu, aqulu qawlan hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'u minhum wal amwat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fi marat ukhra. Usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla. Nikirudia mara ya pili, ndugu zangu Waislamu, na usieni nafsi pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia, ndugu zangu Waislamu, watu watatu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa ni wenye kuwaongelesha, hatakuwa ni wenye kuwatukuza, hatakuwa ni wenye kuangalia, na mwisho atakuwa ni wenye kuwapatia adhabu kali. Ndugu zangu Waislamu, mtu wa mwisho ama mtu wa tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa'ailun mustakbirun, ni yule maskini ambaye kwamba ni jeuri. Ndugu zangu Waislamu, na leo hii imekuwa ni sifa katika miongoni mwetu. Unasikia mtu anajisifu yeye mwenyewe anasema hakika mimi ni maskini, lakini maskini jeuri. Lakini anazungumza jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika hao ni miongoni ambao kwamba watu watakuwa wenye kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe ndugu zangu Waislamu, tunavyojipatia sifa kama hii, sisi wenyewe tunaitakidi Adhabu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, ametuwekea, imetungoja siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika mtu yeyote hafai kuona kibri, ndugu zangu Waislamu. Ukuwe wewe ni tajiri ama wewe ni maskini, haufai kuwa ni mwenye kujidai kwamba mimi ni maskini, ndugu zangu Waislamu. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu aljanna, hataingia peponi, man kana fi kalbihi, yule ambaye kwamba katika moyo wake mithqala dharrata min kibri, akona chembe cha kibri. Ndugu zangu Waislamu, hajazungumzia kibri bali amesema chembe cha kibri, na chembe ni kitu kidogo ambacho kwamba hauwezi kisia ukubwa wake, bali ni kitu kidogo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hataingia peponi yule ambaye kwamba ana chembe cha kibri, ndugu zangu Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kueleza maana ya kibri baada ya kuulizwa masahaba, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Je, kuna mtu labda anapenda kuvaa nguo ambazo kwamba ni safi, ni mzuri, anapenda kuvaa viatu vizuri. Je, hiyo ni miongoni mwa ujeuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, huo si ujeuri, illa inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na anapenda vitu ambavyo kwamba ni vizuri. Akawa ni mwenye kusema al-kibri, maana ya kibri batarul haqi wa ghamdun nas, maana ya kibri ni kuchukia, ni kudhara. Batarul haqi ni kukataa haki, wa amdun nasi na kudharau watu. Hiyo ndio maana ya kibri ambayo kwamba leo hii ndugu zangu Waislamu imekuwa ni yenye kujaa tena miongoni mwa Waislamu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hawa watu watatu ni watu ambao kwamba watakuwa ni maangamivu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukinga na hizi sifa tatu na aweze kutuokoa baina ya hawa watu watatu, ili yaumul kiyama tuweze kunusurika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda allahumma sahaba alika min sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn al-Affan wa Ali ibn Abi Talib ridwanullahi ilayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'a minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidni ilma warzuqni fahma. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ar-ra'ufur rahim. Allahumma as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbal walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Qumu lis-salah.